Karibu Tuzo Online.
Hii ndio Young Africans ya msimu huu. Yanga ambayo ukiiona ukikutana nayo kuna goli kuanzia 5 kuendelea. Kila ambaye tumemtangazia vita, anayesema anataka kucheza na Yanga aonane na balaa. Balaa ameshakutana nalo. Hii ni timu ya pili. Mechi ya kwanza unaona KMC kala chuma 5-0 na huyu kala chuma 5-0. Tunaanzia pale pale ambapo sisi tumemalizia msimu ulioisha. Umeona wakati tunamaliza spidi yetu ilikuwa ndogo kidogo, lakini siku hizi spidi imeongezeka, magoli ni mengi na tunafunga kama vile ambavyo Waislamu wanakwambia kwenye Uislamu kuna nguzo 5 za Uislamu. Hapo ndani kuna kuswali, yani kuna kuswali, kuna swala, hapo ndani kuna kutoa zaka, hapo ndani sijui kuna kuiji, yani kuna mambo kama matano hivi kwenye Uislamu. Na ili Yanga ikufunge lazima goli zianzie 5. Zinapatikanaje? Unafungwaje? Kutana na Yanga ndio utatoa maelezo vizuri.
Yaani ukutane?
Kutana na Yanga ndio utatoa maelezo vizuri. Utatoa utoi. Yanga ikishinda goli 2, sisi wenyewe mashabiki tunanuna. Yaani tunaona kama tumefungwa sisi. Tukifunga 3 bado yani tunakeleka, tunataka 5, na wachezaji waelewe 5 ndio tunazozitaka sisi, yani 5 kuendelea. Ikiwezekana zifungwe hata half time, sisi tuna uwezo ule uwanja. Goli 5 zikishaingia tutaupa ule uwanja, tutakuwa tunaupa mgongo, tutakumbatiana kama Manchester City. Shughuli ndio imeisha na tutashangilia. Na hilo nitamwambia kabisa afisa habari Ally Kamwe, hili unaloliona hapa, chuma 5 zikishaingia uwanja tuupe mgongo ule. Waendelee kuenjoy soka wachezaji. Sisi tayari tumeshatosheka na chuma zetu 5, kwa sababu tunaona hizi goli 5 zinakoelekea. Mtani wa jadi, madunduka zinawahusu 5 plus.
Madunduka wanasema yani mkamfunge 5 wakati hamna mshambuliaji.
Kwani unaona pale aliyefunga kuna beki leo?
Mshambuliaji hamna pale.
Kwa mfano mimi nakuuliza, Max Nzengeli mshambuliaji beki?
Winga.
Winga? Wewe hujui sasa. Acha nikuelekeze. Kwenye football kuna nafasi tofauti. Nafasi za uwanjani ni 3. Kuna beki, kuna kiungo, kuna ushambuliaji. Hizo ni idara 3. Na katika hizo idara 3 ndio maana unasikia mtu mwingine anakwambia 4-4-2. Wale wawili ni washambuliaji, wale wanne ni viungo. Yaani hata kama mtu atakuwa winga, kuna attacking midfielder, kiungo mshambuliaji. Winga ni kiungo mshambuliaji. Max Nzengeli profile yake inakosoma. Nielewe vizuri, mtu wa mpira anaelewa. Max Nzengeli ni attacking midfielder, kiungo mshambuliaji. Nikikwambia kuhusu Stephane Aziz Ki, naye ni attacking midfielder, kiungo mshambuliaji.
Mimi nauliza striker shehe.
Shekhe, Yanga kinachotakiwa kwanza ni ushindi wa pointi 3, lakini jambo la pili, sisi kama tuna enjoy migoli mingi kama hii, yani sisi ina maana zile pressure za msimu uliopita tunacha 1-0 kafunga Mayele, na hizi raha za goli 5-0 wamefunga wachezaji wa Yanga, zipi bora?
Swali langu striker. Mashabiki wa Simba wao yani akili yao inachokidai na
Sasa hao madunduka, mimi ndio nishakwambia wale madunduka wana akili za kidunduka. Hafiz Konkoni mechi moja kafunga goli moja, mechi ya pili leo ameshindwa kuscore, kacheza dakika 45 kampisha striker mwingine, hata striker aloingia hakuscore vile vile Clement Mzize. Lakini Kennedy Musonda Guldoza kaingia kambani. Si shida yetu nini? Shida ni Yanga kushinda. Kama wanataka wamuone striker anafunga, wasubiri tarehe 5 mwezi wa 11. Tukishawakanda goli 5 alafu Konkon hajafunga, watuulize hilo swali.
Godi hapo Pacome alikuwa nje ujue leo.
Rudia.
Pacome Zizo.
Unamjua mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast.
Zizo.
MVP mwingine ambaye anakuja kushindana na MVP mpya wa msimu, kwa sababu MVP wa ligi kashapatikana, Max Nzengeli. Leo natangaza rasmi MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu 2023 2024 ni Max Nzengeli. Tusisikie tena kuna swala la kutafutwa sio MVP. Mchezaji kama Max Nzengeli kwa aina ya mpira anaocheza hastahili kugombania na wachezaji wengine waliobakia.
Labda
Pacome Zouzoua, sisi ndio tutakayemshindanisha kwenye tuzo za ndani za Yanga, kwenye tuzo za mchezaji bora wa msimu wa klabu ya Yanga. Lakini kwa ligi nzima Max kwanza anatangulia, anakaa peke yake.
Kama ambavyo umewahi kusikia mchezaji bora wa dunia wa muda wote nani? Ni Pele. Azungumzwi na mwingine. Maradona ataingia kama mchezaji shindani ambaye alikuwa anakaribia kwa Pele, lakini Pele anakuwa kasimama kama yeye.
Hapo vigezo gani umetumia?
Na sisi kwetu tunasema ligi kuu ya msimu huu, mchezaji bora wa ligi Max Nzengeli.
Kwa vigezo vipi?
Kaka, attacking midfielder kama Max nani anacheza? Pasi anapiga, assist kwenye mashimo anapiga, ukishindwa kufunga ndo kama vile anatandika mwenyewe, ukitema kapiga tena mwenyewe. Hivi wewe migoli kama hiyo wewe umewahi kuiona wapi?
Tulishuhudia akifanya hivyo.
Nani? Nitolee mfano ambaye aliwahi kupiga kipa akatema hapa kapiga tena mwenyewe.
Yupo aliyokuwepo katika klabu ya Yanga, sasa hizi yupo kwa wanalambalamba.
Faisal shai kupigwa akatemewa hapo akaweka mwenyewe?
Akatema na akafunga.
Hajawahi. Na wala kwanza nikwambie tena, huyo usimzungumze kwa sababu mchezaji ana gundu, mchezaji ana nuksi, ndo huyo ambaye kaenda Azam ndo timu imetoka raundi ya kwanza.
Mwisho na mchezo.
Msimu huu mafanikio ya Azam ni kushika nafasi ya pili, msimu huu mafanikio ya Madunduka ni kushika nafasi ya tatu. Champion Yanga nafasi ya pili. Yaani unaona table inavyosomeka leo tarehe 29 mwezi wa 8.
Ndio itasimama hivi hivi kwamba
Table ndo itakavyomalizika mwishoni mwa msimu. Nukuu maneno yangu vizuri.
Godi tunazungumzia sana mbele, lakini kule nyuma atadaka Metacha, atadaka Diala, ataingia Jobu, ataingia Mwamnyeto, Baka, lakini bado clean sheet ziko vile vile.
Unasahau hiyo?
Nasemaje? Wananchi, mimi ninachosema saizi kilichobaki ni kwenda kununua nguo tu kupendeza. Zile nguo ambazo zimetoka mpya, mashati, sijui nini. Yaani kilichobaki ndio hicho. Timu inatulizisha kwa kila jambo. Waliokuwa wanataka striker goli 5 wakiona zimefungwa wanaondoka wanalizika. Hakuna mtu ambaye hajalizika mpaka leo hii. Watu wote tunalizika. Mimi ninachosema watu wasizungumze kuhusiana na Yanga. Diskasini kuhusu timu zingine. Yanga ni kama Manchester City, sisi kwetu msimu ndio umeshaumaliza. Tunasubiri kuona kimataifa tutakachokifanya, na nina uhakika kwa timu namna ambavyo inaenda hapa bado hatujapata chemistry, muunganiko mzuri wa moja kwa moja.
Hapa mjapata chemistry?
Wallahi nakwambia tukipata chemistry utaona kwenye mechi moja tutafunga goli 10.
Mabao 10 kwenye mechi mbili za ligi.
Tukipata chemistry vizuri kwenye mechi moja kutakuwa na goli 10.
Na timu nyingine zitakuwa zimepata chemistry lakini.
Nimemsikiliza Gamondi na nadhani sijui kama mlienda kwenye mahojiano naye. Gamondi anazungumza kwamba kuna asilimia 45 ya kiwango ambacho alikuwa anakitaka saizi kimepatikana kwa asilimia 45. Kitakapofika asilimia 80 ndio Yanga anaoitafuta. Yanga ya asilimia 80 ni ya goli 10 plus.
Kwa hiyo yeye hata 100 hataki kufika.
Hiyo itapatikana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11.
Bwana Godi, msemaji wa klabu ya soka ya Simba ameandika kwamba wakati mechi ilivyokuwa ikishamalizika dhidi ya KMC, aliandika kwamba mmewafunga wao, mlikuwa wapi katika ngao ya hisani? Vipi langine katika hili pia mna la kujitetea?
Sisi hatujitetei. Ngao ya hisani tumeenda Tanga mechi mbili hatujaruhusu bao, mechi mbili tumeondoka na goli 2. Yeye Tanga kaondoka na ndani ya mechi mbili kaondoka na goli ngapi?
Kaondoka na ngao.
Kaondoka na ngao lakini hajafunga goli. Na ndio maana unaona tumemzidi kwa magoli, tumemshusha mpaka sasa hivi michezo sawa, yuko nafasi ya tatu. Ni timu mbili tofauti. Yeye wasemee Madunduka. Kisemea Young Africans atakosea sana kwa sababu Young Africans timu ambayo imemzidi kila kitu. Tumemzidi makombe, tumemzidi medali ndani ya miaka miwili kaondoka na medali ya ngao. Na bado huu mwaka wa tatu tunaozungumza ligi ataikosa na atashika nafasi ya tatu, na ndio kazi yake itakuwa imeishia hapo. Huwezi ukamaliza ligi nafasi ya tatu ukawa msemaji wa Madunduka wa kuwadanganya watu. Wamemwacha sasa hivi Peter Banda Wanda Kid walikuwa wanasema. Mimi nawaambia nchi Wanda Kid ni huyu Dennis Nkane ndo Wanda Kid. Unaona kwenye mechi tough kama hii mwalimu anajua kwamba kuna Wanda Kid anahitajika na kwenda kuongeza idadi ya magoli. Na bado alipoingia kaenda kuleta madhara. Wanda Kid yule wa kigeni ndo ambaye wamemtoa kafara kwa ajili ya kuongeza idara ya kiungo. Wana viungo watatu, wakisajili mwingine watapata wanne. Sisi tuna viungo 9 kwenye idara ya kiungo.